Vilio na simanzi vimetawala wakati wa shughuli ya kuaga mwili wa mwanakwaya Mariam Charles aliyeuawa gesti na mpenzi wake usiku wa kuamkia Septemba 4 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, taarifa zilizotolewa kanisani hapo zimeeleza kuwa mwanaume huyo anayefahamika kwa jina moja la Frank amekamatwa nje ya kanisa hilo majira ya mchana hii leo. Hata hivyo, jeshi la polisi bado halijathibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo. Misa ya kuombea mwili wa mwanakwaya huyo wa kanisa la AIC imefanyika kanisani hapo na kuacha vilio na simanzi kwa watu waliohudhuria misa hiyo. Katika mahubiri yake, mchungaji wa kanisa hilo la AIC amesema wanadamu wanapaswa kupendana na wawe na hofu ya Mungu wakati wote na kutenda mambo yaliyo mema.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.